Shamte amenyosha maelezo kuhusiana na wale ambao wanaingilia mahusiano kati ya Zari the Boss Lady pamoja na mtu mzima Diamond Platnumz. Mwisho siku bana, mbanga zimekuwa ni nyingi sana kwa kile ambacho amekiandika mtu mzima Uncle Shamte, anaonyesha kabisa basi mahusiano kati ya Zari pamoja na mtu mzima Diamond Platnumz yako vizuri hivi sasa. Na mwisho siku bana, na hii imetokea baada ya kuonekana kabisa hivi sasa kuna ile reality show ambayo inatarajiwa kuonekana soon kupitia Netflix, miongoni mwa kitu ambacho kikaibua maswali mengi sana kwa washikaji mbalimbali pale ambapo wameona kabisa kuna uwepo wa mtu mzima Diamond Platnumz katika reality show moja na Zari. Na mwisho siku bana, mbanga ni nyingi sana kupitia mitandao ya kijamii kwa kile ambacho amekiandika Uncle Shamte. Na nikukumbushe kwamba miongoni mwa kitu ambacho watu wakawa wamekishangaa sana ama kikachanganya vichwa vya wakulungwa mbalimbali kwenye zile mambo ambazo zilikuwa zinaendelea kule South Africa baada ya safari ya mtu mzima Diamond Platnumz kufika kule South Africa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anakamilisha albamu yake mpya kabisa ambayo anatarajia kuiachia hivi soon. Sasa mwisho siku bana, kule alipofika South Africa kulikuwa kuna mbanga nyingi sana ambazo zilikuwa zinaendelea zikawa zinachanganya wakulungwa. Why? Kuna nini ambacho kinaendelea kati ya Diamond pamoja na Zari? Na mwisho wa siku ule ukaribu ambao walikuwa wanaonyesha Zari pamoja na mtu mzima Diamond, ndipo ambapo watu wengi sana wakawa wanachanganyikiwa kwenye kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Vipi hawa watu wawili watakuwa wamerudiana tena katika mahusiano yao, ama ni watu ambao wanatuzuga alafu mwisho wa siku ni watu ambao wapo fresh kabisa, kila mtu yuko na mbanga zake? Na watu wengi sana walikuwa wanafikiria labda Diamond atakuwa na uadui sana na mama wa watoto wake, namzungumzia Zari, lakini mwisho wa siku imekuwa ni tofauti sana kutokana na Zari pamoja na Diamond ni watu ambao huwezi ukawasema sana kulingana na mahusiano yao kimapenzi, yani wao na aina yao ya wana mahusiano yao ya kimapenzi. Mwisho wa siku kile ambacho amekizungumza Uncle Shamte ndicho hichi ambacho tunakiona, na nikukumbushe kwamba ile safari ya Diamond kule South Africa bana ilitufundisha vingi sana wakurungo mbalimbali kulingana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea kule, ukaribu wao, namna ambavyo tulikuwa tunaona kabisa kulikuwa kuna safari za Zari kutoka kule kwake kwenda mpaka katika hoteli ambayo alikuwa amefikia mtu mzima Diamond Platnumz, na hii inaonyesha kabisa kuna kitu ambacho kinaendelea ambacho kizuri kwa upande wa Diamond pamoja na Zari, lakini wao hawajaamua kukiweka hadharani kabisa. Lakini pia utaniuliza kuhusiana na zile story za Ducky Styron, kuna nini ambacho kinaendelea hivi sasa? Nikumbushe kwamba miongoni pia mwa kitu ambacho kinachanganya wakurungwa wengi sana ni pale kuna uwepo wa Ducky Styron. Hapo ndipo ambapo mbanga zinakuwa ni nyingi kila mwanamke. Watu wanajiuliza maswali mengi sana kuhusiana na Ducky Styron ambaye pia tulimuona kwamba ni mtu ambaye yuko karibu sana na Zari, lakini pia mara ya kwanza kabisa alitambulishwa kwamba ni mpenzi wake Zari. Kwa hiyo kuna kitu ambacho pia kinawachanganya wakurungwa mbalimbali kuhusiana na mahusiano kati ya Zari pamoja na Diamond, lakini pia ukimhusisha mtu mzima Ducky Styron. Mpaka sasa hivi bana, mambo ni mengi sana, mbanga ni nyingi sana kupitia mitandao ya kijamii. Na mwisho wa siku kile ambacho amekiandika Uncle Shamte basi kikawa kinawaonya sana wale ambao walikuwa na viherehere sana kuzungumzia mahusiano kati ya Zari pamoja na Diamond. Na nikukumbusha kama miongoni mwa mtu ambaye anaonekana kabisa basi alikuwa akizungumzia sana hii kapo ni Mange Kimambi. Na Mange Kimambi pale ambapo alizungumza akasema kwamba Zari ni mtu ambaye hana muonekano wa kuwa na mtu mzima Diamond, alafu pia akasema kwamba Diamond ni mtu ambaye anatarajiwa ama ni mtu ambaye anaweza akaonekana kwamba yuko na Wema Sepetu katika mahusiano ya kimapenzi, na Wema Sepetu anaonekana kwamba ni mwanamke bora kabisa kwa Diamond Platnumz. Hayo ndiyo ambayo alikuwa amezungumza Mange Kimambi. Mwisho wa siku kile ambacho amekizungumza basi Uncle Shamte ndicho ambacho amekitolea maelezo kupitia kurasa wake wa Instagram. Kwa hiyo mambo ni mengi sana mjini ambayo yanaendelea kupitia mitandao ya kijamii, hasa baada ya kuonekana kwamba kile ambacho amekizungumza Uncle Shamte basi kina ukweli ndani yake kwa kile ambacho amekiandika. Akasema kwamba hivi, watu wangu watukutu walioshindikana, ukitaka uzodoke jifanye unawajua na kuumbua kweupe, au sio? Akasema kwamba watu wangu watukutu walioshindikana, ukitaka uzodoke jifanye unawajua na kuumbua kweupe. Na kile ambacho amekiandika bwana kina ukweli ndani yake. Yaani kama unajaribu basi kuona kwamba Zari labda ni mtu ambaye hana muonekano wa kuwa na Diamond ama ni mtu ambaye hawezi akarudiana na Diamond, unakuwa unakosea sana. Lakini pia unapozungumzia Diamond pia kuhusiana na Zari, ukizungumzia vibaya kuhusiana na mahusiano kati ya Zari pamoja na Diamond ni kitu ambacho hakiwezekani. Yaani ni watu ambao wanaweza wakakaa hata kwa miezi 6 alafu mwisho wa siku pia karudiana. Lakini pia kuna marudiano ya kisirisiri ambayo yanakuwaga yanaendelea ambayo labda huku nyuma pazia hatujapata nafasi ya kuyaona, si ndio? Bana, naitwa Kim Media, unatazama kama mara ya kwanza basi hakikisha kama usha subscribe, gusa alama ya kengele hapo chini kwa ajili ya kupata notification ama taarifa kuhusiana na mzigo mpya kabisa ambao utakuwa umetua mjini YouTube. Pata nafasi nzuri kabisa kuenjoy, kwa sababu hii ndio chimbo la kiburudani kabisa. Nazungumzia serikali kuu ya mastori makali ambayo yanatokea kupitia 255. Sisi tunakusogezea na kuona enjoy vizuri kabisa habari zote kali za moto kabisa tunazitoa katika maganda yake, afu tunakusogezea wewe uweze kuenjoy vizuri kabisa. Na kukumbusha pia ni hii ni Daily Dose kutwa mara tatu, asubuhi, mchana pamoja na usiku. Na mimi naitwa Daktari wa Yadi kabisa, naitwa Otman Rogers. Nifuate kupitia Instagram natumia kama MC Otman, ni follow pale nitakufollow back, lakini pia tufollow kupitia KIM Media, utakuwa umezisha kila mwanaume tufollow, pia tutakufollow back na mishe nyingi sana za kufanya. Na hiki chenye mimi nakuhitaji kwamba ufanye muda huu hapa ama right now ni kwamba hakikisha kwamba usha subscribe, pia gusa alama kengele hapo chini, na tumeshakumilikisha hii kuwa na kwako kabisa since day one, na hakikisha kwamba unashare kwa shikaji zako, si ndio? Ndugu jamaa pamoja na marafiki, inakuwa ni nzuri tamsafi OG. Asante kwa kunisikiliza, asante pia kwa time yako kwa kutazama vizuri kabisa. Comment yako ni muhimu kwa kile ambacho umetazama na kusikiliza kupitia KIM Media. Asante na kwa heri kwa sasa.